Kuna watu walihisi labda Diamond amelopoka baada ya kusema ya kwamba mali zake zote alizonazo yeye amemkabidhi na ameandikisha jina la mama yake mzazi, Mama Nasibu, Mama Dangote. Jamani, ilikuwa ni kama utani alivyokuwa anazungumza katika usiku wa mama yake mzazi kutimiza miaka 59 siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 7, tukaamini kama ni utani katika usiku wa mama yake, lakini kumbe jambo liko serious kabisa. Katika mkataba na makaratasi ambayo yapo kwa maandishi, jamani, Diamond Platnumz Bwana Nasibu ameandikisha jina la mama yake mzazi. Hakuna cha Zuchu, hakuna cha Zari, hakuna cha mtu wa aina yoyote ambaye anahusika kwenye mali zake. Lakini yeye alivyomaanisha ni kwamba mambo yote ambayo Diamond anamiliki kuanzia Wasafi na vitu vinginevyo vyote hivyo ni vitu ambavyo vinamilikiwa na mama yake mzazi. Kwa hiyo isitokee ya kwamba kesho na kesho kutwa Diamond akafa alafu eti mtu akajikuta anajisogeza na kuanza kusema kwamba kuna asilimia za vitu ambavyo inabidi yeye aweze kuvipata, na hapo moja kwa moja ikaonekana kwamba amewalenga wanawake zake wote ambao ameshatembea nao na ameshawazalisha. Hapo ni orodha: Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, Zuchu na wanawake wote ambao alishakupita nao na akawaachia mtoto. Yani majibu yako wazi ya kwamba Diamond hamtambui mwanamke wa aina yoyote. Lakini pia katika maelezo hayo na makaratasi ambayo ameweza kuyaainisha Diamond Platnumz ni kwamba yani ukiachana na mama yake mzazi, lakini watoto wake tena kwa orodha kamili ambayo yeye ameweza kuandika, na huko ikiwa inathibitisha kwamba hata kama kuna baadhi ya ndugu zake ambao wanaonekana kuwakataa baadhi ya ndugu na watoto wa kwake Diamond, lakini yeye anachoamini kwamba watoto na orodha alionayo atakaowaandika katika hayo makaratasi ya kumbukizi ni kwamba watastahili kupata asilimia ya vile vitu ambavyo wanastahili kupata katika mali za Diamond Platnumz. Kwa hiyo issue ya mali za Diamond ni za mama yake mzazi na sio za Zuchu, Hamisa, Zari wala Tanasha Donna. Ieleweke hivyo kwa herufi kubwa.